Utaniua. Najua kuna namna nazo sielewi. Amini napitia wakati mgumu sana. Yaani ndio inavyojisikia. Ni kama misuli inataka kupasuka. Tafadhali naomba nipe kidogo tu. Sijui nitakwambia kwa njia gani ili uweze kunielewa. Amini napitia wakati mgumu mno. Na hakuna yeyote ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako.
Kondo unalia.
Sili kukupenda, ila ni maumivu ambayo yako ndani yangu. Sijui nimekumbana kitu gani, sijui nini ambacho kinaizunguka akili yangu, lakini najikuta tunaumia, najikuta hamu inakuwa inanizidi. Haijawahi kuwa hivi, haijawahi. Tafadhali tusiongee sana, naomba unisaidie nguvu tunaila.
Okay, sawa. Nisubiri nakuja sawa.
Oh. Ay.
Kunywa maji.
Sina kiu cha maji Nela, nielewe basi.
Jamani, una kiburi wewe. Shika maji kunywa, itakusaidia kuwa sawa. Shika kunywa. Mm-mm. Nini sasa? Umeshakunywa maji, kaa utulie sawa. Utakuwa sawa.
Usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo tafadhali. Nela, mimi sitaki mimi naumia. Oh my God, my God, my God. Oh.
Neila, tafadhali naomba unifungulie mlango. Niko tayari kufanya chochote unachokitaka kwa ajili yako. Nipo tayari kuwa vile ambavyo unataka. Nipo tayari kuwa mwanaume wako siku zote za maisha yako. Neila, unaichanganya vibaya akili yangu. Naomba usitumie nafasi ambayo uko nayo katika hali ya kuniumiza, bali itumie vizuri Neila wangu, tuweze kufurahi pamoja. Kadiri muda unavyozidi kwenda, sitamani hata kuwa na ukaribu na mke wangu. Huko aliko natamani apotelee huko huko. Akili yangu inatamani tu muda wote niwe karibu yako, kwa sababu ni kama Mwenyezi Mungu alikuumba kwa ajili yangu. Namna ninavyohisi katika mwili wangu, sijawahi kuhisi feeling hii nikiwa na mwanamke yoyote ile. Umekuwa wa kwanza. Penzi lako limekuwa ni la ajabu sana kwangu. Tafadhali usiruhusu chochote kinikute kibaya kwa ajili yako na kupenda Neila. Neila, naomba fungua mlango tuweze kuzungumza. Tafadhali, tafadhali Neila wangu, naomba unielewe. Sawa, naomba nifungulie mlango, nitakuwa hivyo unavyotaka Neila.
Kwa hiyo una uhakika na unachokiongea, sio? Sawa, nakufungulia mlango, lakini naomba ukumbuke maneno yako.
Kweli Neila, Neila, mimi kutumia. Unaweza kuniambia mbele mifefeli?
Jamani, si ulikuja mwenyewe Mau?
Sawa, vile vinaongea sana pamoja kuwa ni lakini ndo sababu Mke wangu.
Vipi kuhusu nini? Amefanyaje mke wako?
Yaani siwezi kukaa hapa nilikuwa sijui mke wangu yuko wapi.
Kwa hiyo
Natakiwa nikamtafute.
subiri kwanza, mke wako tutaenda kumtafuta wote, ila ngoja nikuandalie kwanza chai unywe, maana shughuli ya jana ilikuwa ni kubwa sana, yaani sikutarajia kama uko hivyo.
يا حبيبي يا لي
Medi, hivi nikueleze kitu?
Niulize, sijali.
Hivi mimi nina nafasi gani kwenye moyo wako?
Nela, kwa sasa sidhani kama ni muda sahihi sana kuongelea mambo. Akili yangu haina inachowaza zaidi ya mke wangu. Nawaza nampataje, nawaza ni kitu gani nikikifanya naweza nikampata kirahisi, lakini sifikiri chochote kile tofauti na hilo.
Lakini vipi kuhusu yale maneno uliokuwa unaniambia?
Haikuwa akili yangu. Kila nilichokifanya jana ilikuwa kwa sababu ya pombe tu.
Oh, alafu nimekuandalia chakula nikasahau maji. Ngoja nikakuletee. Kunywa. Medic, wewe ni mwanaume mzuri sana. Yaani kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume kama wewe, mwanaume mwenye msimamo na mwenye mapenzi ya dhati. Yaani unampenda dada yangu mpaka mimi mwenyewe natamani kuwa nafasi ambayo yupo yeye.
Naomba nikwambie kitu. Tuliumbwa, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameshapanga kila kitu. Mimi nadhani Mwenyezi Mungu aliniumba na kunipangia mwanamke wangu ambaye ni mke wangu. Nilichotakiwa kukifanya ni kutulia na kumuomba Mwenyezi Mungu. Huenda atakupa mwanaume ambaye ni fungu lako.
Sema ndo hivyo, haiwezekani. Naweza nikasema ameniwahi. Medic, vipi, kuna tatizo? Medic, upo sawa?
Nasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio, alafu nasikia hisia zangu ziko juu sana. Vipi, unaweza ukanipa kidogo kabla sijatoka na kwenda kumtafuta mke wangu?
Hapana,
Kwa nini?
hapa siko huru kabisa, na kama uko serious na hilo jambo ambalo nalihitaji, basi tutoke nje ya hapa, namaanisha twende lodge. Na kuhusu gharama za huko zote niachie mimi.
Sawa.
Pole sana shemeji, pole sana. Unajua sisi watoto wa kiume tumeumbiwa sana tamaa, tamaa za mwili huwa tunashindwa sana kuhimili na kujizuia. Sijajua kimemkuta nini rafiki yangu hadi kufikia hatua aliyofikia. Ni hatua mbaya na haijapendeza kijamii, kibinadamu. Mtu kutembea na mdogo wa mke wake huwa ni mbaya sana. Rafiki yangu amekosea sana sana sana. Nitatafuta namna ya kukaa naye nimseme juu ya hili. Nani?
Medic.
Ingia.
Nimeingia katika tatizo ambalo sijui hata natokaje. Mke wangu amegundua kama nimempa mimba mdogo wake. Na baada ya kugundua mke wangu alipata shock na kuzimia, nimempeleka hospitali. Lakini cha ajabu hospitali alipotea yote 9, 10. Baada ya kutoka pale nikaanza harakati za kumtafuta mtaani. Nimemtafuta kila kona bila mafanikio. Nimemtafuta kila kona, kila chochoro nimeingia, nimemkosa. Nikaingia katika msongo wa mawazo, jambo ambalo lililonifanya nianze kuwa mlevi wa pombe katika namna ya kuhakikisha akili zangu naziweka sawa. Lakini badala ya kuweka akili sawa, ndo tayari nikaenda kulizua tatizo lingine kubwa, maana pombe ilivyo mwanaharamu ilinirudisha kwa yule mwanamke na kuanzisha tena mahusiano. Sio kuanzisha, tuseme ni kuendeleza ujinga ambao tulikuwa tunaufanya. Tumefanya, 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 tukafanya, tukanogewa zaidi. Baada ya kunogewa tumeenda guest. Guest huko tumeenda tumejiachia. Yaani nimejiachia kana kwamba niko na mke wangu vile. Lakini cha ajabu, wakati narudi nyumbani leo, nafika tu inaingia message. It means mke wangu yote ninayoyafanya anayaona. Jambo hili limenistress sana.
Sana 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 sana. Sijui hata nafanya nini rafiki yangu.
Du, hili ni tatizo sana. Pia nikutakie pole pole kwa matatizo aliyokukuta. Lakini sasa Mediki, yote sawa. Mediki unajikata kichwa sana, sijui unakitoa unakipeleka wapi. Wewe unawezaje kutembea na mdogo wa mke wako? Mbaya zaidi, unamtia na mimba moja kwa moja. Unajua sisi wenzako kwenye show ngumu kama hizi huwa tunapita juu juu tu juu juu, kisha tunapita hivi. Sasa wewe mwanangu unaweka kambi kabisa, kambi mpaka mimba. Ah.
Yaani kwa namna ulivyonikera, kwa namna ulivyonikwaza, ningelikuwa na uwezo wa kukuchapa makofi, yaani ningekuchapa kisawasawa. Sitokole na macho, ningekuchapa kisawasawa.
Shemeji, shemeji, shemu, wewe amka wewe shemeji. Ah. Mm. Ah. Mbona haemi? Yaani pumzi haitoki wala haingii. Mwe ndabonye mwe mwana mimi kafau.